Watu hapa vipawa wanavyo, ile neema ya Mungu iko ndani yao, lakini kwa sababu ya miaka 70 ya utumwa hata wamesahau vile vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yao. Ezra akauliza Walawi, hakuna anayekumbuka. Akauliza Wanethini, hakuna anayekumbuka kwa sababu ya miaka 70 ya utumwa. Ndipo akawapata Walawi 12 na Wanethini kama 200 hivi. Na alipowapata ndipo akawaweka kwenye utaratibu. Na baada ya hapo anasema akawashurutisha watu kufunga na kuomba ili kutaka kwa Bwana njia iliyonyooka kwa ajili yao na kwa watoto wao na kwa mali yao wenyewe. Lakini Ezra anajua iko haki yao, hata kama walitenda dhambi, baba zao wakakosea, wakafanya uovu, lakini Ezra anajua rehema iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Anajua hata kama walimtenda Mungu dhambi, lakini wakirudi mikononi mwake, Mungu ni mwenye rehema, akiwarehemu atawarejeshea haki yao. Nasema na wewe uliyeko madhabahuni pa Bwana, ujumbe huu wa Ezra, tuko madhabahuni pa Mungu aliye hai ili kuitafuta njia iliyonyoka. Na haya ni maombi yangu kwa ajili yako. Mungu na akuondolee mipaka.